Nikaona mzee mwingine naye na hapo Rift Valley anasema kwamba hata siku hiyo watu wale ambaye wako Laikipia Nyandarua, wale walikuwa na viatu walivaa mpaka walemavu wakavaa viatu, viwete wakavaa viatu. Ukiangalia mtu anayeongea namna hiyo anakataa kuelewa Nyandarua ni wapi, mahali ambaye njaa wanaisikianga na majirani. Nasema hivi, this is the time now, this is the time now, na hiyo ndio namaliza naye ya you young men mwelewe.
Utatoka nje leo tuta.
Kwa hivyo Mheshimiwa Bwana Spika, hizi kura ambayo unaona hiyo crowds ambayo unaona ikijaza kwa huyu, amini usiamini, itakuwa kura, kwa sababu now the young generation imeturn kuwa enemies of the old generation. Thank you, may God bless you.
We, hii swali ni ngumu. Hii swali ni ngumu, si ndio? Amejaribu lakini. But hii swali ni ngumu. Hii swali ni ngumu.
Angumu aje bwana, si ngumu.
Ni ngumu in this way. I've been very clear. Raila alikuwa na pull crowd.
Nimekuambia alikuwa anaibiwa bwana. Kichwa yako inafanya kazi.
Raila alikuwa na pull crowd.
Hati moja anategemea
Raila Amolo Odinga alikuwa wa kwanza Kenya mzima, na actually by the way, hata si Kenya, probably dunia mzima, because nimefanya research chaona in a democratic space mtu kwenda kujisimamisha kwa nchi bila wanajeshi ni wananchi tu, na kuna rais amekalia na akajiapisha kama people's president. Hapajawahi kuwa na mwanasiasa dunia mzima kama huyo, hapajawahi kuwa. So swali yangu ni simple, baada ya hiyo yote vile alijiapisha, hajawahi itwa, alikufa bila kuitwa His Excellency the President. So mimi swali yangu ni simple.
Wachana mira kwanza.
Edwin Watenya Sifuna si wa kwanza kuattract crowd, si wa kwanza kupanguziwa barabara apite, si wa kwanza.
Ni wa kwanza, ni wa kwanza.
Ni wa kwanza ukweli.
wa kwanza kwa president.
Hata Raila alikuwa wa kwanza kujiapisha, lakini hakuitwa His Excellency. So kupanguziwa barabara itatana aje?
But there was a division between the mountain and the nani.
Itatana aje? Swali yangu ni simple. Kupanguziwa barabara itatana aje? Akuwa na kagua gwaride pale State House. Unajua hiyo bado haijajibiwa.
Itakuwa because there's a division
Unaona tena bwana Ruto amekununua ama namna gani?
Mimi nimenunuliwa leo.
ilikuwa wakati ile.
So mimi nauliza a clear question.
Nipatie nikwambie.
How will Edwin Watenya Sifuna 2027
Ni mimi. We speaker. Speaker, mimi nimeingia hapo.
2027 ensure he's the next His Excellency President?
Sawa, the next line.
Ni mimi wewe, cheza. Tutakosana na wewe.
Niko rada. Unajua wewe unafuata ule. Oh, ulikuwa unafuata ule, sawa. Oh, ah. Unajua nyinyi mlikuwa wawili hata sikuwa najua huyu. Lakini wewe ndio unaingia, alafu.
Unajua Matiang'i tawe.
Wewe, cheza tutakosana.
Alafu wewe ulikuwa kwa line.
Cheza.
Matiang'i tawe.
Tutakosana na wewe. Ni mimi nilikuwa niingie.
Sawa, uko kwa line, uko kwa line. Uko unafuata huyu lakini.
Haya, bunge power.
Ni mimi nilikuwa niingie diwani fuate.
Hapana, ni huyu alikuwa anafuata huyu.
Bunge power.
Power. Wewe uko kwa line bana, ni nini?
So, thank you, Mr. Speaker. Kwa wale wageni, kwa majina kawaida ni Honorable Willis Mboga, Chairman Bunge la Mwananchi Kenya and East African Community and the incoming Member of Parliament Bomachoge Chache Constituency. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. So, mimi leo hapa nataka kuzungumzia mambo matatu. Ya kwanza ni ile mambo ilikuwa kule Bungoma. Sisi kama watu wa United Opposition in connection with the Linda Mwananchi, Mheshimiwa Sifuna alikuja kwa ofisi yetu kule juu akasema anataka baraka kutoka kwa Mheshimiwa the sixth President, Mheshimiwa Daktari Fred Okengo Matiang'i. Na sisi kwa sababu tunapenda amani Kenya na tunataka kuhakikisha ya kwamba Daktari William Samoei Ruto ni one term, tukaambia Mheshimiwa Matiang'i hakikisha ya kwamba ndugu yetu Sifuna ako na fare ya kuingia wapi?
Matiang'i tawe.
Bungoma, Trans Nzoia County. Na sisi kama chama ya Jubilee na ambayo tunataka kuingisha serikali yetu ya sita jamhuri hii, tukahakikisha Sifuna ako na kila kitu ya kuzunguka Western pamoja na Mheshimiwa Natembeya na wale ndugu zetu wote wa United Opposition. Watu wengi wanauliza hii United Opposition inaelekea wapi? Mimi nataka kuhakikishia kwamba kutoka Mlima Kenya kuanzia former president Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ameapa hawezi endelea na uongozi wa kijana kutoka Sugoi ambaye analaghai wa Kenya Anaibia Wakenya, ananyanyasa familia kubwa kama the first family. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako na sisi. Mheshimiwa Kalonzo amesema safari hii hata kama umemuita watermelon habanduki. Mheshimiwa Sifuna ambaye nikiangalia vizuri ametoa wale madeputy tulikuwa nao wote, sasa amechukua nafasi ya deputy president wa the sixth president Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Sasa mimi kama chairman Bunge la Mwananchi nataka kusema hapa hadharani, President wa Jamhuri ya nchi ni Daktari Fred Okengo Matiang'i, Deputy President Mheshimiwa Watenya Sifuna, Speaker wa National Assembly ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hiyo ngine tutapanga baadaye tukisonga mbele.
Matiang'i tawe.
Watu wanauliza ya kwamba kura zitatoka wapi? Wacha niambie Mheshimiwa Speaker hapa ya kwamba kutoka Mount Kenya tuko na kura milioni 8. Tukiingia Ukambani tuko na kura milioni 3. Zimefika ngapi? Milioni 11. Tukiingia Western Province tuko na kura milioni 4. Hizo ni kura ngapi? 15 million. Kule Kisii tumejipanga na kura milioni 2. Hizo ni kura ngapi? 17 million. Tukiingia Nairobi tuko na kura milioni 3. Hiyo ni kura ngapi? Tupee mbili peke yake, hiyo ni 19. Tuingie wapi? Rift Valley. Tuko na kura milioni 2 zetu. Moja tumeachia Ruto akufe nayo. So hizo ni kura ngapi? Milioni 21. Tuingie North Eastern. North Eastern ni kura 600,000 tumeachia Mheshimiwa William Samoei Ruto, pia yeye afukie Somalia. Haya, tukiingia hapa
Wewe wacha.
Nyamaza.
Coast. Tukiingia Coast tuko na kura milioni 1 yetu. So sisi kama United Opposition, Mheshimiwa Daktari Fred Okengo Matiang'i na Sifuna ticket tunashinda na kura milioni 22. Na iwapo Mheshimiwa Kasongo atafika kura milioni 1, Mheshimiwa Tikon, wewe utakufia kule Kamiti Maximum Prison kwa sababu utakuwa umekiuka ile oath ambayo ulichukua ya ofisi, hautalaghai wa Kenya. Kwa sababu Mheshimiwa Ruto ako na kura 2 peke yake, yake na ya bibi yake. Kura zingine zote za United Opposition. Nimeona Mheshimiwa William Samoei Ruto baada ya kutuona kule Bungoma tumetoka Trans Nzoia, alikimbia Busia border, karibu akimbie Uganda, kama sio security walimshikilia mkono. So mimi nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, usiogope. Wewe ni Mkenya mwenzetu, ile kitu tutafanya peke yake ni kukamata wewe kupeleka Kamiti. Kamiti yuko security ya kutosha. Wewe utakaa huko mpaka siku tutakutoa huko ndani. Haya, Wakenya ndugu zangu, mimi nataka kuambia hapa, hatufanyi hii kwa sababu tuko na mchukia Mheshimiwa Ruto ama tunafanya hii kwa sababu tunafurahia kufanya. Ni kwa sababu Mheshimiwa William Samoei Ruto ameshindwa kazi. Mheshimiwa William Samoei Ruto ako na mawaziri hapa ambao wamelala kazini. Tuko na Mheshimiwa Duale, kazi yake ni kuropokwa, kazi yake ni kuprofile communities, kazi yake ni kurandaranda hapa kusema fulani fulani Kikuyu wamefanya hii, Mount Kenya wamefanya hii, wao ni mahena, sijui nini. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa sababu vibaraka vyako wamewaangusha wewe kama Duale. Mheshimiwa Duale ametusi jamii ya Mount Kenya ambayo ilipea Mheshimiwa Ruto ushindi, ambayo yeye anajivinjari nayo hapa State House, ambayo Mheshimiwa Duale amepewa waziri wa health ambaye yeye tunajua hana ujuzi yoyote ya mambo ya health. Mheshimiwa Duale tunajua vizuri hajasoma. Mheshimiwa Duale tunajua vizuri hana ujuzi yoyote ya mambo ya health. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Duale, jana ameniambia ya kwamba hawezi apologize. Amesema ya kwamba yeye hawezi enda NCIC. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Duale, kama wewe ni mwanaume kamili, wacha NCIC ite wewe, wacha parliament waite wewe, ukatae kwenda. Mimi na jeshi langu tutafanya kile tulifanyia wale magavana walikataa kuingia kwa Senate. Mimi nitakuja Afya House na jeshi langu, tutakamata wewe, tutapeleka to the nearest police station. La sivyo utajua hujui. Mimi nataka kuambia Duale, in the next one week, omba msamaha ama ukuwe impeached ama uresign ama uende to the nearest police station ujikamate wewe peke yako, kwa sababu ile moto utaona kuanzia next week hautaamini wewe. Wewe kwani Duale ni nani? Unatuambia uweze apologize.
Unatusi wa Kenya, unatuambia vitu ambazo haziko, alafu unatuambia uweze apologize. Kama nani? Duale, wewe ni nani? Wewe Duale ni nani? Tuambie ukweli, wewe ni nani? Hata kama umeharibu Somalia, unataka kuharibu Kenya pia? Hatuwezi kubali uvuruge Somali ukuje kuvuruga Kenya pia. The Somali community wameishi Kenya miaka 500 na zaidi na hawajaileta fujo. Wewe ambaye mtu foreigner unataka kuleta fujo Kenya hii, tutakurudisha nyumbani kule. Na kama utaleta fujo Kenya hii, sisi ni wenye fujo, usituone hivi. Wewe huwezi kuja kulecture sisi hapa. The Somali community wamekuwa na amani Kenya hii. So hatutaki utumie community yetu ambao ni Wakenya wenzetu ku achieve your political scores. So Duale, wewe nataka nikuambie ukweli ya kwamba your days are numbered in office and you will be responsible for any remark, any inciting remark, any tribal remark you make against any community in this country and any other leader in this country. You must learn example from Obado. Obado saizi ako kwa uniform, amevaa uniform kule Kamiti. Wengine hapa mnajipiga kifua kama Duale. Ndugu yangu wewe, tutakupeleka Kamiti anytime na utavaa ile uniform, na mimi ndio nitalipia hiyo uniform, sio mtu mwingine. I will pay for the uniform. Sawa sawa. So wananchi wa Kenya, tuendelee kuwa na amani, kwa sababu Kenya hii sio ya mtu individual ama binafsi. Kenya hii ni ya Wakenya wote, na tuko na katiba ambayo inaongoza nchi. Ya mwisho, kuna muungwana kutoka Eldoret hapa anaitwa Mandago. Mandago baada ya kufilisi wazazi kwa Finland scandal, nimeona mahakama imemwachilia. Na mimi kama mtetezi wa haki wa kibinadamu Kenya hii, nimesema ya kwamba kuanzia wiki hii ile kazi niko nayo kwa ofisi yangu ni ya kushughulikia wale waungwana ambao waliibiwa pesa yao zaidi ya bilioni 1. Mimi nitahakikisha wameingia kwa Court of Appeal na hiyo kesi iendelee. Mheshimiwa Mandago, huwezi epa na pesa ya walalahoi, pesa ya mahasara ambao Ruto alituambia atatutetea. Leo hii anakutumia wewe kuibia mahasara, masafara. Mimi kama chairman Bunge la Mwananchi Kenya nitasimama na mahasara na masafara mpaka mwisho, kwa sababu hiyo ilikuwa manifesto yetu kabla shetani kuingia katikati ya hii serikali. Na mimi wiki hii nimesema ya kwamba wao wanapiga uongozi ambao uko mamlakani wa Mheshimiwa William Samoei Ruto, na wameniambia iwapo Ruto ataenda huko wiki hii aende peke yake, asiende na vibaraka wengine wote kama akina Sudi, akina Murkomen na wengine, aende peke yake kwa sababu wamechoka na akina Mandago kuwaibia na wengine. So mimi kama mwenyekiti nataka kusema ya kwamba wale waungwana wa Finland scholarship scandal lazima walipwe pesa yao, hata kama sio leo. Tutatembea mpaka kwa Supreme Court kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Kenya hawezi laghaiwa, hawezi ibiwa na uongozi ambao unaongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ako na miezi 8 ya kuondoka mamlakani na aanze kuweka bagi zake nguo kuondoka akielekea kule Sugoi kufanya ile ukarabati yake akingoja kwenda Kamiti. Asanteni sana wa Kenya, wale wanauliza total numbers wapi, nimewaambia tuko na over 22 million votes. Imagine you cannot rig. Imagine you cannot steal. Imagine that can kill you. Imagine you can be shocked. Imagine that you cannot tamper with. Thank you. Mheshimiwa Tikon, fanya kazi yako. Ruto one term. Harambee! Harambee! Asanteni sana wa Kenya.
Hey.
Tutamu gani mjinga na una kiatu fulani.
Bwana, hii swali ni ngumu.
Hata angalia nakula miraa ime.
Hii swali ni ngumu.
Wewe, Echesa.
Hii swali ni ngumu. Hii swali ni ngumu.
Echesa. Ni nini bwana unaleta?
Hii swali ni ngumu.
Sasa mimi naingia baadaye.
Hii swali hakuna mtu anaijibu.
Naona unabadilisha namba.
Ah, sasa wewe nimeinua na
Wewe namba zime watu wa tutamu nao wanaongea nini?
Asante.
wewe ndio unaifuata next.
Asante.
Umeorganize sasa na imepoint hapa.
Unajua bunge iko sawa. Bunge ni kitu mzuri.
Sawa.
Lakini pia hapa kwa bunge ni poa tunaheshimu speaker na ile debate ambayo iko hapa. Kuna watu wa media wako pale nje wengi. Kama kuna kipindi yako unaona unapigia huko. Usikuje na usilete madebate yenye haiko hapa. Kwa sababu leo speaker ametupea mjadala mwingine mzuri sana. Whether ukuwe mtu wa one term, ukuwe mtu wa two term, hii inataka sobriety. Na hii ndio inafanyaga sisi hii bunge yetu ya Jevanjee tunashinda bunge mingi kwa sababu sisi sio flower girls. Kama serikali ni mbaya, hata mimi kama two term nakubali ni mbaya.
Kama hapa one term ni mzuri, nasema hiyo hapo wameshinda ni mzuri, lakini propaganda mingi sio tunaga. Wacha nijibu mambo ya hii mjadala, wacha nijibu ili Sifuna for example a translate hii kura hii wafuasi, unaona, ili translate hii wafuasi into the ballot. Kwanza kabisa lazima kuwe na structure. Lazima kuwe na structure. Na hii structure inakuja mara mbili. Lazima kuwe na structure ya chama. Inamaanisha kwamba Sifuna lazima kuwe na chama yake na kuwe na structure ya chama kutoka national level mpaka kwa every ward in all the wards za Kenya mzima. Na hiyo every ward akuwe na members na watu wa chama. Ya pili, kwa structure lazima akuwe na structure yake binafsi kama presidential candidate, kwa sababu hiyo ndio kitu imeangushaga Raila miaka mingi. Raila amekuwa na structure ya chama ya ODM, lakini structure yake individual hajawahi hakuwa nayo, na ndio maana unapata kura za Raila zinaibiwa, vile mwenzangu anasema hapa, ziko naibiwa kwa sababu unapata yule mtu ambaye anasimamia kura ya Raila, yule wa chama, bado anaangalia kura ya MCA, bado anaangalia kura ya MP, anaangalia kura ya governor, anaangalia kura ya senator ya ODM.
Anapiga kelele two time kwenda huko.
So unapata huyu mtu mmoja wa chama ako na divided attention, lakini saa zile Sifuna ako na structure ya chama na bado ako na structure yake. Hiyo already ametranslate hii picha mingi anapiga into votes. Leo nimesema mimi nitaongea. Yes, mimi mtu wa two term. Lakini swali ya speaker leo ni swali ambayo inakata cross. Whether kuwa two term kama mimi ama kuwa one term. Ya pili, badala structure lazima akuwe na chama. Na hii ndio kitu inaleta kizungumkuti kwa hawa wenzangu walinda mwananchi. Kwa sababu Babu Owino anasema yeye ndio party leader.
Chama inakuja next week.
Mzee Orengo ameshinda na kazi Siaya, tena anasema mimi ndio mzee, mimi ndio senior, mimi ndio party leader. Naye Sifuna ambaye ndio wanasema ndio presidential candidate wao, ndio pia lazima akuwe party leader.
No.
Unaona sasa hapa kwa chama
No.
Speaker, there is difference between a presidential candidate and a party leader.
Wacha ongee yake. You will come and correct him here. Vita iko hapa.
Anamrekebisha, anafaa jue tofauti mbili.
Leta hiyo vita hapa, you are allowed. Leta hii hapa. Ukisimama hapa, leta hiyo vita hapa.
Unajua, thank you bwana speaker. Unajua kidogo kidogo,
Endelea, endelea.
Hiyo inakuhusu nini na yeye? Bana, wacha ongea.
unajua
Kama una wa kuongea, si uko kwa line utakuja ongea hapa.
no, iko sawa, mimi namuelewa. Unajua, wacha
Sawa, proceed, proceed boss.
Wacha ongea yake. At least anajaribu
tuheshimu hii bunge yetu.
Yes,
kujibu hiyo swali.
Kama uko na anything una feel nimesema mbaya, beba tu mkono, speaker atakuona, kwa sababu hii ndio maana hawa press walikuwa hapa watu 20 na siku hizi hawako hapa, kwa sababu hii tuna equal, tunamaliza wakati.
anajaribu.
Unaona? So Sifuna anahitaji chama ambayo ni yeye ameshikilia, kama vile Raila alikuwa ameshikilia ODM, ambayo ako na strong grip, chama ambayo kuanzia juu mpaka chini ni yeye ndio baba, yeye ndio mwana na yeye ndio Roho Mtakatifu. Anahitaji hiyo chama. Na kwa saizi vile mnaona, kwa hiyo Linda yote kila mtu ni party leader already, inamsumbua. Kitu ingine ya mwisho ni manifesto. Tumekubaliana, hata speaker amesema hapa kwamba wale wana vote Kenya hii ni millennials na mabuda. Vijana wapigi kura. Affordable housing. Kama ataki aseme mimi nitavunja hii na lakini yangu ndio hii 1 2 3.
Aya, there is information here.
Kama ni taxation.
Ameinua mkono. Kuna information hapa.
Wacha, ni point of information, nataka tu kurekebisha speech. Vijana ndio walikuwa wa kwanza kupiga kura Ol Kalou, ndio baadaye wakaanza kubeba wamama wakitoa hospitali wakienda kupiga kura.
Yeah.
Wewe huku unajua. Hiyo ndio information nilikuwa nataka kupatia.
Mr. Speaker, wacha. Yeah, it's true. Iko recorded, hiyo ilikuwa.
Asante.
Speaker, alafu pia
Asante. Okay.
Sisi wote tulikuwa Wewe ulikuwa kwa screen na mimi nilikuwa
I'm being informed. I am being informed that vijana walipiga kura saa 10 asubuhi ndio wakaenda kuleta wamama.
It's true. Very early in the morning. Yeah.
Sawa, hiyo nimekubali. Walipiga kura saa 10.
Don't heckle.
Kuna heckle, stop heckling.
Mwalimu, don't heckle.
Ah, huyo na heckle.
Are open at 11, at 5, not even saa 10. So those vijana anatuambia the data of Ol Kalou is very clear.
You are not informed. You don't
Huyo
Out of
have the information
hakuwa
72, wacha let me inform you now.
I have. So niulize information nikupee.
Be more informed.
Aya, the all goes between the two.
Evidence nikupee badala kuheckle.
Out of 72,000, vijana came 1,800.
Stop heckling, nitakupea evidence kama
So what are you informing here?
Vijana anaanzia miaka gani kupiga kura?
Aya. Mwalimu, mwalimu uko kwa line, uko
mwalimu.
Haya.
kwa line utaongea.
Mwalimu utaongea.
Haya. Haya.
Sawa, sawa, continue.
Haya.
Danganya mwalimu.
Okay.
Continue.
Hiyo information tumesikia si wote. Naambiwa kwamba vijana walipiga kura mapema ndio wakaenda kuleta wazee.
Mapema ya. Yeah.
Mimi sikuona.
Kuna swali.
So mimi
Swali, huyu ni mtu wa heshima sana, ongeaji. Uliza hiyo swali.
sawa, swali Yes.
Nikamaliza.
Hey, ngoja.
Okay.
Hey, uliza swali.
Ongea na nguvu nikupate sauti.
Umesema
Wazee ndio wanapiganga kura wengi, si ndio? 2022 Raila na Ruto, nani mwenye alikuwa na wazee wengi?
Hiyo nitakujibu. Exactly. Nikisema wazee, nimesema millennials na wazee. Millennials hapa kwa hesabu yangu mimi napiga kuanzia 30 years. So kama uko 30 years to 80, hiyo kweli ni buda. Kama huna wazazi, you're no longer an orphan. Wewe unajisimamia, si ni kweli? So nikisema wazee inaunganisha hao watu wote. Na ukweli ni wale Gen Z wenye tunasema ndio wako na kura mingi, hatukuona kwa line pale. Hatukuona kwa line pale. Mimi sikuwaona. Kama mtu aliwaona, aliwaona kwa giza.
Sema wewe.
Mimi sikuona. Kitu ya mwisho, ile kitu ambayo inaweza fanya mtu a translate kura ya nini hii crowd ikue kura kwa debe ni kitu ya mwisho, na hii mpende msipende inatufuata, ni ethnicity. Saa hizi Riggy G ako na crowd pale, na kwa sababu ako na kura. Kwa sababu gani? Na ako na chama. Kwa sababu gani? Riggy G ameinvoke emotions, na watu wa mlima siasa yao ni siasa ya emotions, na ameinvoke, na saizi wanamsupport fully. Saizi huwezi enda mlima na uongee mbaya kuhusu Riggy G, hiyo umeenda nyumbani mapema. Hata mimi naonea huruma wale watu wetu wa tuta huko, kwa sababu ni kama wanaenda nyumbani, unaona.
Hata Nyanza wataenda nyumbani.
Lakini ukiangalia mambo ya Sifuna, will he translate?
Watu wa kawaida pia.
Will he translate? Will Sifuna translate? Will Sifuna translate the Luhya votes into a support base ya kumpropel? Kwa sababu Sifuna, mwalimu, mwalimu, utakuwa na nafasi yako.
Mwalimu ya recalling bana.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kabla Sifuna akuje aongee na watu wa mlima, lazima akuwe na kura yake ya Waluhya.
Wewe wacha
Na hiyo hatuwezi danganyana. So and that is why ethnicity plays a very big role in translating hii crowds into votes. Kwa sababu lazima akuwe na kura yake ya nyumbani. Now swali ni, Sifuna tumeona ametembea juzi hii weekend. Wachana hizo zingine mingi. Tuongelee ya juzi weekend. Nimeona Sifuna alikuwa na wabunge wawili elected. Wawili tu Western.
Western. Okay.
Na wawili ni wa Bungoma.
Out of 38, out of 38.
Wawili tu elected. So inamaanisha huyu Sifuna hana ground hata ya nusu yao.
That's good. Ni uongo.
Hana ground.
Umekuja vizuri sasa, umeharibu. The last point unaharibu bana.
Kwa sababu hana ground.
No, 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 no. Huyo ndio uongo.
Chukua wewe. Wewe mwalimu. Wewe unaharibu, acha apeane correction.
Anaharibu last minute.
Correction. Na uko na swali?
Correction nini?
Haya, correction.
A point of correction.
Correction.
Sifuna ametembea na wabunge wangapi?
Wawili.
Wawili.
Tumeagree.
Tumeagree. Tuko na Linda Mwananchi na Linda Ground. Tunangoja bunge ivunjwe. Bunge ikivunjwa, Linda
Hapo ndo utajua ukweli.
Ndio utajua.
Ground watakuja huku wote.
Amen.
I'm telling you.
That's the truth.
Amalize.
Chukua swali, chukua swali.
Namaliza.
Hata kama hajatembea
Swali, swali.
Angoja, ngoja, ngoja kwanza huyo amalize.
Yes.
Inakuhusu nini?
Kuhusu nini? Wewe kaa pale, wewe una swali. Haya, uliza swali.
Niko na swali. Wewe umeongea mzuri sana.
Exactly.
Ukasema Gachagua
Amerithi ile.
amelock mlima. Gachagua anatembeanga na wabunge wangapi kutoka mlima?
Gachagua.
Anatembeanga na wabunge wangapi?
Very good.
Hiyo ni swali mzuri by the way.
Nitakujibu. Hiyo ni swali mzuri.
Haya, tuendelee.
Wacha nijibu, wacha ni na hizo mbili.
Ni hizo mbili tu, correction na hii swali.
Sasa nataka niambie ndugu yangu WilliamRuto alisema anasimama president 2022 wakati ilikuwa 2018. Na wakati huo wabunge hata wale walikuwa kwa Jubilee wakati huo walianza kutembea na yeye.
Na Ruto Sifuna si Ruto.
Unaona? Walianza kutembea na yeye. Sasa ukiniambia unangoja si bunge ivunjwe, kwani ni wamama?
Na Sifuna pia si Ruto.
Kwani ni waoga? Lazima ukuwe strong. Ukiamini kama wewe ni Mkatoliki.
Sasa
Wacha niwaambie leo hii mimi ni Mwanglikana. Nikiamua kuingia Catholic, naenda hata kabla nianze kuomba Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, lazima nianze kwenda kanisa ya Catholic. Si ni kweli? Sasa kwa nini hawa watu wanajificha nyuma ya UDA? Wawachane na mambo ya UDA, waende hiyo chama yao, wasimame na Sifuna, waanze kutembea na yeye bwana.
watu wanakula pesa.
Hiyo ni haya, swali lako umeuliza Riggy G.
Mr. Speaker sir, hiyo inamuhusu nini?
Wewe huna kitu ya kuongea.
Don't heckle, raise your hand.
Umesema,
Hao watu wanauliza swali wanasikia.
Mwambie adue mkono.
umeniuliza Riggy G alitembea na wabunge wangapi? Na mimi nataka hii msikize tafadhali, tusikize hii. Siasa ya mlima nimesema ni tofauti. Wale watu wanapiga kura na wana ride on emotions. Na saa hii na ujue kuna tofauti ya sisi watu wa huko chini na watu wa mlima. Watu wa mlima ni voters, wanaambia viongozi mahali pa kuenda. A good example, angalia mtu anaitwa Governor Anne Waiguru. Si alikuwa na Uhuru mpaka last minute, lakini aliona ground imeenda wapi, akafuata kura. Sisi watu wa Western, haswa Wajaluo na Waluhya, viongozi ndio wanaonyesha njia. Sisi si kama watu wa mlima. Mlima ni wananchi wanaonyesha njia, lakini sisi ni viongozi wanaonyesha njia. Sasa kama wale viongozi, ngoja, ngoja.
Saizi imechange, saizi imechange. Saizi imechange hata Lowland. Imechange.
Wacha niwaambie.
Everywhere.
Ngoja.
Not Western. Saizi imechange.
Unajua, ngoja, ngoja. Unajua huwezi uliza swali tatu, unataka nikujibu zote. At the same time.
Yeah, sasa leo imechange.
Ushauliza kutosha, wacha amalizie.
Bwana Speaker, namalizia. Namalizia.
Endelea, endelea.
Bwana Speaker. Bwana Speaker, order, order.
Wachana malize, wachana malize.
Sasa namalizia.
Wewe.
Na namalizia kusema hivi.
Allahu Akbar. Bana, situlie.
Namalizia kusema hivi.
Unapiga kelele hapo na huyu anaongea.
Namalizia kusema hivi. Ukiuliza swali na
Unawaambia wewe, nakwambia. Unajua wewe ni Mkenya hatujai kuona. Wewe hatujai kuona.
Wewe, we.
Usianze kutupigia kelele. Basi tu hiyo aende usimame huko, acha kupigia kelele. Usitupigie kelele basi.
Wachana naye, wachana naye, we.
haya.
Speaker!
Unajua
Wewe si Muislamu peke yako.
Mark, acha malize. Speaker, endelea.
Speaker, wachana naye.
wacha nimalize hivi. Na kwa wacha nimalize hivi Bwana Speaker. Bwana Speaker, acha nimalize.
Sergeant.
Nataka kusema hivi. Watu wa bunge wote, ukiuliza swali usi expect kujibiwa na jibu yako. Jibu lazima kuwa tofauti. Huwezi taka nikujibu vile unataka. Na wacha niwaambie, Rais William Ruto, namalizia kusema hivi. Rais William Ruto ndio ako na kura ya tabaka yote Kenya mzima.
Lazima ungepiga.
Ako na kura ya Mkisii. Harambee! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Yako tu peke yako.
I love that.
Bwana, usitoe watu hapa. Bwana wewe, unajua kwa hiyo swali ni watu wawili wamejaribu. Nganga na mwenzangu hapa.
Mwenzako amejaribu.
Amejaribu by the way. Wewe mwalimu, hii swali wewe mwalimu, wewe ndio unakuja kuuliza.
We mwalimu amekunywa nini bana?
John bana, wewe nani kula njugu pole pole, kula njugu pole pole.
Anaharibu jina ya mwalimu.
Swali yangu ni hii. Sawa, wewe mwalimu bana, mrefu, mrefu.
Mwite, mwite jina yake.
Kula njugu ni yake. Wewe ni mrefu, wewe ni mrefu wapi? Kula njugu pole pole. Swali yangu ni hii. Swali yangu ni hii. Tafadhali, tafadhali, swali yangu ni hii. How will, unajua by the way, narudia sababu kila mtu anasimama hapa anaongea yake. How will hizo Sifuna turn hiyo crowd into votes? Now, huyu jamaa ndugu yangu Tito amesema kitu mzuri.
Wonderful.
Amesema structure. Raila alikuwa na structure. Aliitwa His Excellency. Amesema kitu mzuri. Mimi nauliza, how will Sifuna ensure hii popularity anayo impeleke State House?
Junet alimdanganya.
Tafadhali. Mimi ni swali naweka mjadala. Unajua tusijidanganye hapa ati wa one term, one term.
Hiyo ni swali mzuri by the way, ni mzuri.
Alafu ikifika, unajua wewe kidogo, wewe mtu wa media chukua kamera, si uongee.
Wewe ni mtu wa supporter Sifuna number 1.
Unajua hapa 2022 hata nafurahia Kiberenge amekuwa hapa.
Twende, twende, twende. Hapo.
2022, nimefurahia Kiberenge yuko.
Kiberenge anadanganya watu kila siku.
2022 na nasema hii ni kitu yenye inamtaja.
Huyo ndiye alitudanganya kila siku akatuacha akapigia Ruto kura.
2022, wewe mwalimu kidogo. 2022 mandugu zetu walikuwa Azimio, walikuwa wanachora hapa hesabu.
Ai.
Wanachora map vile wako wengi. Si mlikuwa mnachora map hapa ya Azimio?
Na wewe pia.
Mkachora vile Kenya iko, vile blue iko everywhere. Aliitwa His Excellency.
Aliibiwa bwana.
Wewe ni wa Ruto wewe. Ni kweli. Leo mimi ni wa Ruto. Kama huwezi debate pole. Endelea, endelea sisi.
Wewe nakwambia ameibiwa na wewe una insist.
Sauti na unajua ukisimama hapa ni sauti.
Ah, songa huku mbele, angalia huku.
Sawa.
Sawa, acha naye, acha naye. Sawa, sawa, sawa. Ah, face hivi, face hivi.
Angalia kamera. Ule anasema viewers wamesema wanafurahia kuona.
Kwanza kabisa Mr.
Namba.
Speaker, mimi Mgeni hapa, mi ni member wa hii bunge as from 2001.
Hey.
Nikikuwa Nairobi University.
Hakuna shule kama hiyo.
Okay, kwa majina naitwa
We mwalimu.
Ni kweli. The University of Nairobi, not University of Nairobi.
Tulia. Sawa sawa, tumekubali.
Wewe ulikuwa gani?
Okay, I will introduce myself.
Which one did you attend?
Wachana na huyo, endelea. Johnny Eka.
Okay. Kwa majina naitwa
Then wewe.
sikiza. Kwa majina
Haya sawa. Oscar, alafu
wewe ndio Kwa
haya twende twende.
Sawa, anza.
majina naitwa Silino. I am a graduate alumni of Nairobi University, Parklands Campus, Law School.
Oh, law school. Eh, huyo ni lawyer.
That's one. 2001 nilitoka hapa 2005.
Lawyer ndani ya nyumba. Continue.
Sasa nimekuwa member hapa lakini natoka nje kidogo narudi.
Kazi.
Mwalimu bana.
So I'm
Mwalimu ni nini?
Huyo si mwalimu, anaharibu jina mwalimu.
Huyu jamaa ananifurahisha sana.
Anaharibu.
Haya tuendelee tuendelee.
Niko nachangia mada. Mada ni linkage between or converting the crowd into votes.
Linkage.
Yes.
To summarize the question, the big question of the debate.
Sauti ya wakili.
One ni civic education. Lazima kwanza tu mobilize, tufanye civic education, tuoneshe vijana, wamama na wazee the
Amukalapi bana, hiyo point ni nzito sana.
importance of voting.
Voting.
You get the point? You know, Wasabere na Wakalenjini wameonja power. So they know the importance of voting. That's why wanasema kumira kumira saa 10, saa 9 washaondoka, wameenda wamepiga hiyo kura. Mjaluo hajawahi onja power.
Tena na tena.
Sasa Raila anakuwa ni kiongozi yake, analeta crowd, lakini converting that crowd into votes inakuwa ni ngumu because hajawahi test power. Mjaluo hajawahi test power. That's one.
Na Mluya?
Mluhya is the same same thing na Mjaluo ni Western. Hawaja test power, hawajui maana ya kupiga kura, hawajui umuhimu ya kutoka asubuhi na uende upige hiyo kura, uconvert hiyo kura for the interest.
Mwalimu ni kama mwalimu.
That's one. Two, and still under civic education, people still under civic education, they should be educated the importance of division of revenue ama kugawana mali ya nchi inagawanyiwa wapi?
Rasilimali.
Inagawanyiwa katika the highest table, na hiyo ni table of politics, kwamba kuna crowds kutoka Mount Kenya, wapi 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 wapi, kaunti zote zinaenda zinakaa kwa table. Hii ng'ombe imeanguka chini, ni kisu, kila mtu ako na kisu, inatakana ikatwe. Sasa ndio hiyo nyama iende kuwa distributed. Hawa watu wetu hawajawahi elewa, and that's the reason. Another thing, Raila alikuwa analeta crowd, but we should also know that hiyo crowd pia kuna wizi ya kura, hatuwezi kataa. 2007 kura iliibwa.
Hadharani.
2007 the night ya kuamkia kesho yake ndiyo ndakana kura itangazwe, Kibaki alikuwa ameshinda with over 1 million votes.
Tharaka Nithi. Tharaka Nithi.
Sasa hatuwezi sema kwamba ati votes zilitoka huko Tharaka Nithi ati more than 1 million votes safari moja katika usiku, watu walilala na hii votes, watu waamuke asubuhi ati vindu vichenjanga. Hapo lazima kuna wizi ilitendeka. So what does that mean? Ina mean kwamba upige kura na ulinde kura. So that's another point, kwamba security of the vote that you have casted, because casting a vote is one thing and counting the casted vote is another thing.
Another thing.
So lazima vijana waweke measures, na hiyo ni kazi ya vijana sasa. They have to come waweke measures kwamba ni kwamba tunapiga kura na tunalinda kura. Another thing is about presidential agents, na hiyo inamaanisha ni money. Lazima pia ukuwe na pesa because lazima uhire agents. The plan yenye ilitokea, for example, the last general election 2022, kukuwa na presidential agents katika Mount Kenya.
Ile bill watu walikula.
Because the money that was released, it was not distributed, haikufika kwa ground. Sasa watu wanataka kuchunga kura na wako na njaa, hawajakunywa chai, hawajakula lunch, na ule mwenzake wa UDA anakula, anakunywa, ameburudika, anapiga sherehe.
Angalia huku, usiongee na huyo, angalia na huku.
Sasa kura hapo hivyo, kulinda kura by presidential agents, hiyo ni kitu most very important. Another thing, kwanza lazima pia kucompare Raila na Sifuna about attracting the crowds and converting the crowds into votes. First of all, we have to know that there are two different things. The Raila character and the Sifuna character is two different things, despite the fact that Sifuna is a student, is in the political science class of Raila. Raila is the master, is the mentor. But there are two different characters hapo. One, Raila was hated by the Kikuyu. We don't know why they hated him, but I think it was propaganda zenye zilikuwa zimepigwa na maleaders wa Wakikuyu
Propaganda.
Na nini unaongea ukweli sana bwana?
to the crowd ya
Changanya kidogo.
Wewe nyamaza.
Wakikuyu. Unapata chokora yuko town anakuambia kwamba Raila akikuwa president shamba yetu itaenda.
Hiyo ndio tunataka.
Sasa unashangaa na huyu jamaa pia ako na shamba. So ilikuwa so the Kikuyu, the hatred of Kikuyu to Raila, it contributed a lot Raila kuto kusucceed aingie president.
Slip yake itaenda.
Why? Kikuyu is a factor. Wako na numbers. Hata kama hiyo numbers inakwanga ni uongo. Hata kuna watu wanapiga kura na wako katika register ya death. Wanaamka kutoka kwa makaburi, wanakuja wanapiga na wanarudi ndani ya kaburi. But lazima tuangalie mzuri.
Na ni chungu bwana, utachoma bwana.
Arudie tena.
Mzee anachoma bwana.
Hizi numbers pia zinaweza kuwa ni political. Because hata vile tunafanyanga census, census is political by the word go. Kwa nini walikataa kurelease census za Northeastern? Northeastern, when we were getting independence, Kikuyu walikuwa number one, true. Luos were number two. Lakini sahi, who is number one? Bado wanatuambia ni Kikuyu. Number two imekuwa Luhya, wameovertake nani? Luo. Kalenjin wamekuja wameovertake nani? Luo. Now Luo are number four. Then Akamba. Then nikidhani Kisii or the not Kisii, the
Amesema
The Somali.
Somalis.
akidhani, wewe shida yako inakuwa nini wewe?
Why is it that the census of Somalis were not released during the last census? It's because they were surprised. Vile walienda wakaangalia hiyo population, mwanamke Msomali anazaa watoto 13 na wanaoa paka four wives. I am a Muslim, I know them. So family moja iko na mtoto 45.
Shehe, waambie sasa.
Wewe saa hii,
Waambie.
Waambie shehe.
hebu mwingieni kwa manyumba zenu, mko na more than 3 kids. Hamuna, mmeogopa kuzaa sababu mnaona uchumi ni mbaya. So census ya Somali ili overtake the Kambas. As we are talking now, Somalis are number 4 after the Luos. Na hivi karibuni wata overtake the Luos because the rate at which they are coming is so fast. So kuna pia uongo katika these numbers. Hiyo ni mentality mnawekwa, mnaona kwamba Wakikuyu ni wengi sana, but in really sense, as we are talking now, Waluyas is number one katika numbers.
No.
You get the point? Sasa we should investigate the truth, tujue the population, tujue the register and tujue kwamba now the Luhyas ndio ni wengi, they are the majority in this country, followed by the Kikuyus. So hii uongo pia lazima tukatae.
Then Luos.
Unajua, when you talk lies very many times, it becomes truth na inaingia katika watu. Sasa watu wanasemaga Wakikuyu ndio wengi, Mount Kenya ndio wengi. Wapi? Si wengi vile. That's one thing. Another thing, also converting the votes, the crowds to the votes, also leadership is God given.
Yangu imeisha.
Angalia historia ya Sifuna is very different story na ni unique story. Sifuna hakusema nataka kuwa president. Kama vile kila mtu anakujanga anajipiga kifua, mimi nataka kuwa MCA.
Imekuja automatic.
Au si mwingine amekuwa hapo, huyu wa Mkisi. Anasema nataka sijui kuwa church pale church. Sifuna hakusema hivyo. Sifuna watu ndio walikuja wakasema, "Sifuna, tunataka ukuwe kiongozi wetu." You get the point?
Yeah, the power.
This is a person is coming, inatoka katika crowd yenyewe. People are crowning you.
And we are living in democratic world. Unasema kwamba numbers ndio zina matter. So this is a person mwenye Mwenyezi Mungu ni kama ashampaka mafuta. He has been anointed. Then Mwenyezi Mungu amejalia mahaba ama the love of Sifuna in the hearts of the people. Sasa watu wanasema sisi ndio Sifuna. Mimi wewe ni Sifuna. Unasema hata wewe ni Sifuna. Watu wanasema nyinyi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna. That's a slogan, it's a political slogan and it's a very strong slogan.
Je, wewe ni
Watu wanasema kwamba ni sisi tumekuchoose. And it's a democracy. So that is God's plan. Mwenyezi Mungu ndiye anachoose huyu kijana. Na huyu kijana ndiye sasa analetwa.
Na Wamunyoro.
Unanipata? Sasa unajua ni aje?
Wamunyoro ni mwenda wazimu bwana.
Endelea boss.
Ushaona ile crowd ya
Munyoro ni
the wind. Wind inakujanga inachukua crowd kidogo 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 kidogo, alafu inakuwa nini? Relax my friend. Inakuja inakuwa more pressure.
Senior, endelea, yeah.
So hii ni kibunga kinakuja. Ama Raila alikuwa anasema tsunami.
Tsunami.
Tsunami is coming. So the boy is coming.
Sifuna.
Kana ni ndio hii.
Now, another thing, when you talk about political party, political party is immaterial nowadays.
Order, order.
In fact, in Kenyan politics, there is nothing like political parties, just vehicles to ascend to presidency.
Yeah.
Political parties, if you want to go to South Africa, utapata structures of South.
Ina work.
Here, it is a one briefcase parties. Sasa mtu mmoja anakuja na political party. There is no problem. Ruto alipigania from within first. Utoki haraka haraka unatoka ndani. Hii ni game strategy. Let him continue fighting from within. The moment atatoka, atatoka with the whole crowd ya ODM. And that's what Raila did. Raila did that with Wamalwa kijana.
And Moi.
By the time anatoka 1997 election, anatoka kama ameform hiyo tingatinga yake na ametoka with all Nyanza what. So it's timing. Ruto did the same during the time ya Uhuru. Alipigania ndani, mwisho akatoka na akatoka na akaform chama na akachukua uongozi. So what Sifuna is doing, he will come out with the people. And you know, student is always better than a teacher. So Sifuna ako na character yake na ako na masomo yake, na pia ataongeza na ile masomo ya Raila.
Ya baba.
So combine yake plus Raila atakuja kukua noma sana. So unlike Raila, Sifuna is like anapendwa na nchi yote across the country.
Plus nyota.
There is nobody who hates Sifuna. Because you have also to differentiate between the political life history of Sifuna and the political life history of Raila.
Raila.
Raila aliwekwa box na alikuwa anakaziwa kuwa president. It's because of the attempted coup of 1982.
Yeah. Hey, good point.
Hiyo kitu Mark ilimshika kabisa mpaka akajaribu ku write the book Raila Enigma, what, kujaribu kujitoa, but he had to confess he participated. So hiyo kitu Musabere every time alikuwa anatumianga hiyo kitu kusambaza hizi propaganda to other tribes kwamba this Raila was bad. But if we look circumstances za 1982 utapata kwamba Raila was innocent, lakini alishindwa kujitoa hiyo mato.
Matope.
I think Sifuna hana hiyo nini, hana hiyo tak.
Yeah.
So to convert the crowds za Sifuna to vote, it's more easy, or selling Sifuna to Kenyans is more easy than selling Raila to Kenyans. So watch this space. From today henceforth, kwamba Sifuna inshallah God willing anaenda kuleta surprise.
Is the president.
But for Sifuna to succeed, all the united opposition must be behind him. Kama mtu mmoja atatoka ama wawili watoke, Ruto.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, president of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini across all social media platforms.
54.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.